Tunaweza kusema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wanaendelea kuweka historia. Kwa upande wa klabu ya Simba wanaendelea kujivunia haswa kutokana na aina ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili. Na upande wa CAF, baada ya kumalizika tu kwa hatua ya robo fainali ya kwanza, tayari wametangaza wachezaji wanne ambao wataanza kupigiwa kura kwa ajili ya kupambania uchezaji bora wa wiki kwenye upande wa robo fainali. Wakati huo kwa upande wa klabu ya Simba wamefanikiwa kuweka mchezaji mmoja. Ni nani huyo? Utakwenda kufahamu hapa. Kwa upande wa klabu ya Simba wamemweka mchezaji gani kwenye orodha ya wachezaji ambao wanapambania kuwa mchezaji bora wa wiki na watapigiwa kura kwenye upande wa mtandao wa Twitter. Na pia fahamu kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye aliwahi kuingia kwenye kinyang'anyiro na akaweza kupewa moja kwa moja uchezaji bora wa wiki. Sasa hapa nitakwenda kukutajia orodha ya wachezaji wanne ambao wametajwa kugombania uchezaji bora. Sasa kabla hatujakwenda kutazama moja kwa moja, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia hapa wachezaji ambao wamefanikiwa kuingia, wachezaji wanne ambao wanatajwa kung'ang'ania uchezaji bora wa wiki. Kwa upande wa beki ambaye yupo ndani ya klabu ya Al Ahly, Mohamed Abdelmonem ambaye aliweza kufunga goli moja na kuweza kucheza vizuri zaidi, ameingia moja kwa moja, ni kati ya wachezaji ambao wanapambania uchezaji bora wa wiki. Wakati huo pia ametajwa Teboho Mokoena ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, moja ya mchezaji ambaye aliweza kuonyesha uwezo mzuri na aliweza kuwamiliki vilivyo CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Baada ya kiwango chake kizuri ameweza kutajwa. Lakini pia Peter Shalulile ambaye aliweza kufunga mabao mawili na aliweza kuasisti goli moja, ameingia moja kwa moja kwenye kinyang'anyiro cha wachezaji ambao wanang'ang'ania uchezaji bora. Peter Shalulile, mmoja mchezaji ambaye amekuwa na hatari zaidi ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns kwenye kila mechi ambao Mamelodi wanacheza. Wakati huo pia Jean Oto Baleke, mchezaji mwingine huyu kutoka ndani ya klabu ya Simba ametajwa kuwepo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanang'ang'ania kuwa mchezaji bora wa wiki. Nimekutajia hapo Jean Baleke kutoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia Peter Shalulile, lakini bila kusahau Teboho Mokoena pamoja na Mohamed Abdelmonem ambaye naye pia ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo hao ni wachezaji watatu wanne ambao wametajwa kuingia moja kwa moja kung'ang'ania uchezaji bora wa wiki, yani robo fainali ya kwanza. Kwa upande wako unadhani ni nani haswa ambaye anastahili kuwa mchezaji bora wa wiki kwenye upande wa ligi ya mabingwa kwenye robo fainali ya kwanza? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia.